Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kweli.
Sante Ebeneza mwema, pokea sifa na utukufu Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jehova, asante Bwana, utawale. Jehova, asante.
Jehova Mungu uliye kweli, Bwana Ebeneza mwema, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Jehova uliye hai, Jehova uliye kweli, tunakutukuza sana kwa neema na kwa wema wako uliotutendea juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Sante Ebeneza. Haleluya, haleluya,
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Tunamshukuru Mungu aliyetupa tena siku ya leo Jumatano ya tarehe ya 19.
Amen. Ndio.
Tunamshukuru sana Mungu sana sana, na kama ilivyo ada siku ya Jumatano, basi leo tumeona ni vyema tufanyie ibada maeneo ya nje, na kwa sehemu kubwa tulipewa agizo kutoka kwa mzee wetu anayetulea kwamba iwepo siku ambayo tutakuwa tunahubiri malangoni kabisa, na maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya 7 ile inatuambia neno la Bwana lilimjia Yeremia kusema, simama langoni uambie watu makosa yao.
Naam. Ndio. Amen. Ndio. Naam. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo tumesimama hapa ikiwa ni agizo kwenye Biblia, lakini pia ni sehemu ya utii wetu kutoka kwa mzee wetu anayetulea.
Amen.
Tumeona ni vyema tuweze kufanyia ibada maeneo ya nje hapa.
Amen.
Basi nataka tukajifunze walau neno kutoka kwa Mungu kwenye kile kitabu cha Luka pale.
Naam. Ndio.
Nataka tukasome kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 12.
Ndio. Naam.
Luka 12.
Ndio.
Nifike na mimi hapo. Luka 12 mstari wa 35.
Kitabu cha Luka mtakatifu sura 12
Mstari wa 35.
Inasema kwamba viuno vyenu na viwe vimefungwa,
Viuno vyenu na viwe vimefungwa,
na taa zenu ziwe zinawaka,
na taa zenu ziwe zinawaka,
nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao
nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao
atakaporudi kutoka harusini,
atakaporudi kutoka harusini,
ili atakapokuja na kubisha,
ili atakapokuja na kubisha
wamfungulie mara.
Wamfungulie mara moja.
Heri watumwa wale, ambao bwana wao ajapo
Heri watumwa wale ambapo bwana wao ajapo
atawakuta wanakesha.
Atawakuta wakiwa wanakesha.
Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani,
Amini nawaambieni, atawakaribisha na kuwapongeza na kuwapa heri chakulani.
Atakuja na kuwahudumia.
Atakuja na kuwahudumia, yaani au na kuwapongeza.
Naam. Na akija zamu ya pili,
Na akija tena wakati mwingine,
au akija zamu ya tatu,
akija tena wakati tena mwingine,
na kuwakuta hivi, heri watumwa hao,
akiwakuta wakiwa wako kwenye mtazamo huo huo, Heri watumwa hao.
heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili,
Lakini jueni kwamba neno hili,
kwamba mwenye nyumba angalijua saa
kama wewe mwenye nyumba ungefahamu wakati
atakapokuja mwivi,
atakapokuja mwizi au jambazi, ungelikesha,
angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
Wala usingeliacha nyumba yako ivunjwe.
Nanyi jiwekeeni tayari,
Na nyinyi jiwekeeni tayari,
kwa kuwa saa msiyodhani
kwa kuwa wakati msiodhani
ndipo mwana wa Adamu ajapo.
Ndipo mwana wa Adamu au ndipo Yesu ajapo.
Ndio.
41.
Ehe.
Petro akamwambia, Bwana, misali hiyo umetuambia sisi
Petro akamuuliza, Bwana, maneno haya umetuambia tu sisi walokole Au watu wote pia?
au watu wote pia? Bwana akasema, Ni nani basi?
Akamwambia nini? Ni nani basi Aliye wakili mwaminifu, mwenye busara,
aliye wakili mwaminifu? mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu,
ambaye bwana wake atamweka aongoze mambo yote ya nyumbani kwake, kwa utumishi wake wote,
na utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati,
awape watu posho kwa wakati wake.
Heri mtumwa yule, ambaye bwana wake ajapo,
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake atakapokuja au bosi wake atakapokuja,
atamkuta anafanya hivyo,
atamkuta akiwa yuko kwenye namna ya kufanya hivyo hivyo.
Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake,
Kweli nawaambia, atamweka kuwa sehemu ya vitu vyake vyote.
Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake,
Lakini mtumwa yule mbaya asemapo moyoni mwake,
bwana wangu anakawia kuja,
bwana wangu anakawia kuja. Yesu haji, Bwana anakawia. Tuliambiwa kwamba anakuja lakini haji. Mbona amekaa siku nyingi?
Akaanza kuwapiga wacholi wake,
Akaanza kuwa mgomvi,
wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa,
Akila na kunywa na kulewa.
Bwana wake mtumwa huyo
Atakapokuja huyo Yesu,
atakuja siku asiyodhani,
atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua.
na saa asiyojua, Atamkata vipande viwili,
Atamkata vipande vipande viwili, na kumwekea fungu lake pamoja na waliokuwa hawafai.
na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake,
Na mtumwa yule ambaye anajua mapenzi ya bwana wake, asijiweke tayari,
asijiweke tayari, wala kuyatenda mapenzi yake,
wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana.
atapigwa sana, Na yule asiyejua, naye amefanya yasiyostahili,
Na yule asiyejua hafahamu neno, aidha ni kichaa au aidha ufahamu wake haung'amui vizuri.
Atapigwa kidogo,
Atapigwa kidogo kwa sababu hafahamu, ataadhibiwa kidogo.
Na kila aliyepewa wingi,
Na kila aliyepewa ufahamu ulio imara,
kwake huyo vitatakwa vingi,
kwake huyo vitatakwa vingi.
Naye aliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi,
Kwake watataka na zaidi.
Naam.
Nisomee na Luka tena.
Ndio.
Nisomee na Luka tena 17. 17.
Naam.
17 mstari wa 26.
Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 26. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Na ndivyo zitakavyokuwa siku zake za mwana wa Adamu.
Walikuwa wakila na kunywa,
Walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakioa na kuolewa,
walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu
hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina,
alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikaangamiza watu wote.
gharika ikashuka ikaangamiza wote, Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Kama ilivyokuwa siku za Lutu,
walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakinunua na kuuza,
walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
wakipanda na kujenga, Lakini siku ile Lutu alipotoka Sodoma,
Lakini ile siku Lutu alipotoka Sodoma,
kulinyesha moto na kiberiti
ikanyesha mvua ya moto na kiberiti kutoka mbinguni,
kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote,
vikaangamiza wote.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwake Yesu au mwana wa Adamu. Ishi hapo.
Amen, amen, amen.
Nimependa leo tupate kujikumbusha maneno haya.
Ndio.
Nafahamu ya kwamba katika dunia tuliyo nayo, tupo kwenye dunia ambayo sasa ni korofi mno.
Naam, Naam,
Sasa ngoja nikwambie mtu wa Mungu.
Naam,
Nafahamu hiyo ndio dunia tuliyoko Hiyo ndio dunia kwa sehemu kubwa tuliyoko sasa.
kabisa. Kweli kabisa.
Kwa sehemu kubwa makanisa yamezidi kuongezeka kila kona.
Kweli.
Lakini bado hajasaidia hata mtu hata mmoja.
Kweli.
Bado watu ni walevi vile vile.
Naam.
Bado watu ni wazinzi vile vile.
Ndio.
Bado watu ni mafisadi vile vile.
Kweli kabisa.
Bado watu ni wahuni wa kila namna vile vile.
Ndio.
Bado watu ni wazinzi vile vile.
Naam.
Bado watu ni wanyang'anyi vile vile.
Naam.
Ya kwamba wanakwenda kubarikiwa au wanakwenda kutajirika au wanakwenda kupata mahitaji ya mioyo yao, au wanaenda kuolewa au wanaenda kupata watoto au wanaenda kupata wachumba au wanakwenda kuinuliwa kwenye kazi zao. Lakini nataka nikwambie kwamba hiyo ndio dunia ambayo ilikuwa kwenye kipindi cha Nuhu. Kweli alikuwa akijitaabisha. Maandiko yanatuambia kwamba kwenye kile kitabu cha Ibrania kwamba walikuwa ni wasafiri na wapitaji, walikuwa wakiitesa miili yao, ambao hawakutaka kushikamana na ulimwengu. Walipokuwa wakiona mambo yote yakiendelea katikati ya dunia, wahubiri wakitabiri ya kwamba dunia hii inakwenda kupata mali, inakwenda kupata mchumba, inakwenda kuolewa, inakwenda kutajirika, inakwenda kupata utajiri, ili hali walikuwa wanaona katikati ya dunia ya kwamba ushoga unaenea kwa kasi. Wanaanza kusema kwamba Biblia ilisema kwamba kuna jehanamu, lakini tunabatilisha jehanamu haipo. Bado wakawa wanasema ya kwamba tena wakawa wanasema ya kwamba ati ushoga ni kitu cha faragha, ushoga ni haki za kibinadamu. Hata kipindi cha Nuhu na kipindi cha Lutu mambo yalikuwa hivyo hivyo. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba hali kadhalika kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo zitakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Wakina Nuhu walikuwa ni watu fulani ambao hawakushiriki dhuluma, ambao hawakushiriki zinaa, hawakushiriki matendo mabaya ya kula rushwa, ya kusingizia watu, ya kuonea watu. Hawakuishi kwa dhuluma, hawakuishi kwa uzinzi. Walikuwa ni watu waliojitenga na dunia hii mbaya na dunia hii mbovu. Na mwisho Mungu, Biblia inatuambia kwamba Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana na akapewa maagizo ya kwamba sasa Nuhu, tengeneza safina, nje yake utaipaka lami, mrefu wake utapima vipimo vya mikono 3 au mikono 20 kwenda juu na mikono 3 kwenda chini na mikono 3 kwenda upande. Walikuwa wakikaa mahali wakisikiliza maagizo ya Mungu. Lakini leo hii tuko na dunia ambayo wakiona watu wanajitaabisha kufanya wema na kupinga ubaya na kupinga dhuluma, kanisa hilo linaonekana kana kwamba limeleta imani ngeni, na ndilo ambalo limepitia wakati mgumu hata wa kusajiliwa na wenye mamlaka wakisema ya kwamba limeleta imani ngeni. Yaani sasa hiyo ndio dunia tuliyoko nayo sasa.